Pata.
Can I give you a warning?
Nikupe onyo.
The gifts that God gives
Zawadi au karama anazozitoa Mungu ni za kukubariki.
is to bless you. The gifts that man gives,
Zawadi anazokupa mwanadamu
they always have attachments.
zina visababu.
Some obligation that you should respond to them with.
Kuna vitu ambavyo unapaswa uvifanyie hicho ulichopewa na mwanadamu.
So Abraham is able to hear in the midst of great prosperity,
Kwa hivyo Ibrahimu anaweza kusikia katikati ya mafanikio makubwa, mafanikio makubwa,
great prosperity, all the treasures of Sodom and Gomorrah,
zile mali zote za Sodoma na Gomora,
Abraham is able to hear God.
Abrahamu anaweza kumsikia Mungu.
Because he was able to hear,
Na kwa sababu aliweza kusikia,
when he said what he said to Sodom and Gomorrah kings and said, no, I have lifted my hands unto the Lord, who is the maker in heaven and earth.
na
I will not take even a shoelace from you.
akasema kile alichomwambia mfalme wa Sodoma na Gomora kwamba nimeinua mikono yangu kwa Bwana kwamba sitachukua kwako hata kamba za viatu.
As soon as they left,
Mara tu baada ya kuondoka, Mungu akatokea akamwambia Ibrahimu, Abraham, njoo pamoja nami.
God shows up. He says to Abraham, Abraham, come with me. Come up to a high mountain.
Akampandisha kwenye mlima.
Now, it's not where you are standing.
Sasa sio pale uliposimama, sasa njoo mahali pa juu, angalia vizuri, ona zaidi.
Come up to a high mountain. Get a better view. See more. He said, as far as you can see in the north, east, south, and west,
Kwa umbali unaona kaskazini, kusini, mashariki, magharibi,
all that you can see,
yote uyaonayo nimekupa.
I have given it to you. Because Abraham, in the midst of seemingly prosperity, was able to hear the voice of God.
Kwa sababu Ibrahimu katikati ya mali zilizoonekana bado aliweza kuisikia sauti ya Mungu.
You see how God is training Abraham.
Unaona namna Mungu anavyomfundisha Abrahamu,
Because he's going to bring Abraham to a test.
kwa sababu atamjaribu Abrahamu.
One day he said it to Abraham, Abraham, I want you to take your son,
Siku moja alimwambia Ibrahimu, nataka umchukue mwanao, mwanao wa pekee,
your only son. I want you to take up to him to Mount Moriah,
nataka umpeleke katika ule mlima wa Moria umtoe dhabihu.
and I want you to sacrifice it. Abraham said, Lord, that is too much.
Ibrahimu akisema, Bwana, hii ni kubwa sana.
Because he had learned to trust the voice of God.
Wala hakusema hii ni kubwa sana, kwa sababu alikuwa ashajifunza kumtegemea Mungu.
Can I tell this to you this morning?
Niwaambie hivi asubuhi ya leo, kuna baadhi yenu mmekaa hapa
There are some of you sitting here who God would like to do great things through.
ambao Mungu angependa afanye mambo makubwa kuwapitia.
God would like to make you some pillars in the temple.
Mungu angependa kukufanya kuwa nguzo katika hekalu.
That He would like you to shine as stars in His kingdom.
Angependa uangaze kama nyota,
But He has withheld
lakini amejizuia
because you don't know His voice.
kwa sababu hujui sauti yake.
When you get to know His voice
Unapoifahamu sauti yake
and you are able to take small steps,
na unaweza kuchukua hatua ndogo,
He will teach you to take bigger steps and bigger steps.
atakufundisha kuchukua hatua kubwa na hatua kubwa zaidi,
Because the things that God has prepared for them that love Him
kwa sababu mambo ambayo Mungu ameandaa kwa wale wampendao ni zaidi ya tunavyoweza kufikiri.
are beyond our imagination. And in order for God to give those to us,
Na ili Mungu aweze kutupa hayo,
He has to know
lazima afahamu
that we will obey His voice.
kwamba tutaitii sauti yake.
How many of you know that you have a call on your life?
Unafahamuje kwamba wangapi wenu mnafahamu mna wito wa Mungu katika maisha yenu?
Raise your hand. How long have you waited for that call to manifest?
Umesubiri muda gani wito huo udhihirike?
You want to expedite it? You want to make it come to fruition faster?
Je, ungependa itokee haraka?
Do you want God to enlarge it?
Je, ungependa Mungu aizidishe?
Hear His voice.
Isikie sauti yake.
Exercise.
Fanyia mazoezi.
Exercise.
Fanyia mazoezi
So that God can trust you with the treasures and the callings that He has put in your life.
ili kwamba Mungu akuamini kwa rasilimali na wito alioweka katika maisha yako.
So God said to Abraham, bring your son up, put him on the altar.
Mungu akamwambia Ibrahimu, mlete mwanao, mweke madhabahuni.
Brethren, I'm telling you how important it is to be able to hear God's voice in a split second.
Niwaambie umuhimu wa kumsikia Mungu ghafla, haraka.
Isaac is laying on the wood.
Isaka yuko pale juu ya zile kuni, mkono wa Ibrahimu umenyanyuliwa.
Abraham's hand is lifted. It's a matter of dropping his hand,
Ni swala tu la kushusha ule mkono
and Isaac would be dead.
na Isaka angekuwa amekufa.
And Abraham is holding his knife up.
Na Isaka amenyanyua kisu chake, ana karibu yeye kumchoma kisu.
He's about to plunge. And God said, stop.
Mungu akasema acha.
You know what will happen to most of us?
Unajua nini kitatokea kwa wengi wetu?
We will plunge and say, yes, Lord.
Tutamchoma kisu afu tuseme ndio Bwana.
After we have stuck the knife through the child's heart, then say, okay, Lord, what do you want to tell me now?
Baada ya kushusha kisu ndipo tunasema ndio Bwana. Ulitaka kuniambia nini tena?
It'll be too late by then.
Tutakuwa tumechelewa.
Can you see how important it is?
Unaona ilivyo muhimu.
If God is going to give us things that pertain to the kingdom of God
Iwapo Mungu atatupa vitu vinavyohusu ufalme wake,
and use us in the capacity that we want Him to use,
atutumie kwa viwango tunavyotamani atutumie.
the first thing that we have to learn,
Jambo la kwanza tunalopaswa kujifunza, sio kujifunza tu, lakini pia kufanyia mazoezi.
not just learn, but practice and be exercised, is hearing His voice.
Na kufanyia mazoezi ni kuisikia sauti yake.
But God has even a greater purpose than that,
Lakini Mungu ana mpango hata mkubwa zaidi ya huo, zaidi ya kuisikia sauti yake.
than just hearing His voice. God always has bigger picture.
Mungu anayo picha kubwa zaidi wakati wote.
Do you know God has a big picture?
Je, unajua Mungu anayo picha kubwa zaidi?
Way bigger picture than you and I have.
Kubwa zaidi ambayo wewe na mimi tunayo.
Most of us are always praying.
Wengi wetu huwa tunaomba wakati wote kwamba popote uendapo, ninapoenda pana vijana,
Wherever you go, wherever I go, there is young people. And most of the time they ask this prayer request.
na mara nyingi wao huwa na ombi hili.
Pastor, I want to know what is God's will for me?
Wanasema, mchungaji, nataka kujua mapenzi ya Mungu kwangu ni yapi?
I always listen to that very carefully.
Huwa nasikiliza hiyo kwa makini sana,
And I tell them again,
na nawaambia tena,
you don't need to know what God's will for you is, because it's a self-centered request.
uhitaji kujua mapenzi ya Mungu kwako ni nini, kwa sababu hayo ni maombi ya ubinafsi, kwa sababu unajali tu wewe.
You're concerned about you. But pray the other way.
Ila omba namna nyingine,
Father, I know you have a plan.
sema kwamba Baba, najua unao mpango,
Give me the grace to be part of your plan.
nisaidie, nipe neema ya kuwa sehemu ya mpango wako,
Give me the grace to be part of what you are doing.
nipe neema ya kuwa sehemu ya kile unachokifanya.
Most of the time when people ask, what is God's will for me? They're asking, should I be a teacher or a doctor or an engineer?
Mara nyingi watu wakiuliza mapenzi ya Mungu ni nini kwangu, niwe mwalimu, daktari, niolewe, hiyo ndio sababu yao kuuliza.
Should I get married? That's why they ask. But let's change it.
Tuibadilishe, tumwambie Mungu,
Let's tell God, God, I want to be a part of what you are doing.
Mungu, nataka niwe sehemu ya kile unachokifanya, nipe neema
Give me the grace to plug into that place where you want me to plug in.
nijichomeke katika hapo unapotaka nijichomeke, na uone kitakachotokea katika maisha yako.
See what happens to your life. Oh my God.
Haleluya!
A much bigger plan.
Ni mpango mkubwa zaidi, kusudi kuu zaidi.
A much bigger purpose. The energy of God will propel you forward.
Ile nguvu ya Mungu itakusukuma mbele.
You will go places.
Utaenda maeneo, utatamka mambo, utatabiri mambo
You will speak things. You will prophesy things over lives and churches that you have no idea.
juu ya maisha, makanisa, hauna hata mawazo.
But above all,
Zaidi ya yote,
I want to bring us to this picture.
nataka niwalete kwenye picha hii.
See, everything that God does
Kila anachokifanya Mungu
is to bring man to be like him.
ni kumleta mtu afanane naye.
That's his big purpose.
Hilo ndilo kusudi lake kuu.
He said, let's make man in the like and image of us.
Anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu.
From what I read in the Bible and from what I have heard from the Lord, I believe he has created us in his image.
Kutoka kile ninachokisoma katika Biblia na nilichokisikia kutoka kwa Bwana, ninaamini ametuumba kwa sura yake,
But he has not yet completed making us in the likeness of him.
lakini bado hajakamilisha kutufanya kufanana na yeye,
Because we don't do the things the way God does.
kwa sababu hatufanyi mambo kama anavyoyafanya yeye.
We still do things the way man does.
Bado tunafanya vitu kama mwanadamu anavyovifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
But God wants to change us
Lakini Mungu anataka kutubadilisha
and to be moved the way He moves.
ili kwamba tuenende kama anavyoenenda yeye.
And Jesus was the best example of that.
Na Yesu alikuwa mfano bora wa hilo.
He said to us, I don't do anything except that I hear my Father do.
Alituambia, sifanyi chochote isipokuwa kile nilichomsikia Baba yangu akikifanya.
Let me use an example.
Nitumie mfano.
Some parts of the Bible say that Jesus healed as many as came to him,
Sehemu nyingine ya Biblia inasema Yesu aliwaponya wengi waliomjia isipokuwa
except in the pool of Bethesda.
katika kile kisima cha Bethesda.
There was a pool,
Walikuwa na kisima.
and they believed an angel came and stirred the water,
Waliamini kwamba malaika angekuja na kuyatibua maji, na wa kwanza kuingia kwenye maji angeponywa.
that whoever jumped in first will be healed. There were many people who had been sitting there for years.
Kulikuwa na watu wengi walikuwa wamebaki pale kwa miaka mingi.
Jesus came to the pool.
Yesu akaja kwenye kile kisima,
The pool, around the pool, everybody was sitting there was sick.
na kila aliyekuwepo pale alikuwa mgonjwa.
Jesus walks up to one man,
Yesu akamwendea mtu mmoja, sio wote, akamwendea mmoja, akamwambia inuka, tembea.
not to all the people, just walks up to one man and said, rise up and walk. As soon as he healed him, Jesus left the scene.
Baada ya kumponya, Yesu akaondoka.
If I was his disciples, I would have said, Jesus, what are you doing?
Kama ningekuwa mwanafunzi wake, ningemwambia Yesu, unafanya nini?
Can't you see all these people?
Hauwaoni hawa watu wote wangependa uwaekee mikono?
They would love for you to lay hands. Oh, let me bring it down to us.
Acha niilete kwetu.
If God sent you, and you healed that person, you know what we would do?
Mungu akikutuma na ukamponya yule mtu, unajua tungefanyaje?
Lay hands on everybody else.
Tungeweka mikono juu ya kila mmoja.
More is better.
Wengi zaidi ni bora.
No, sir.
Hapana,
Only what God says is better.
ni kile tu Mungu alichosema ndicho bora.
Pastor Jaggi can tell you,
Mchungaji Jagi anaweza kukuambia.
we were in a church in Monduli.
Tulikuwa kanisa moja kule Monduli,
There was about 45 pastors.
kwa na wachungaji kama 45.
We were praying, we were teaching about the kingdom.
Tulikuwa tunafundisha habari za ufalme.
I was standing, there were small crowds, I was standing in the middle.
Kulikuwa na kundi dogo hivyo, nilikuwa nimesimama katikati yao
We were talking about the kingdom of God,
nikisema habari za ufalme wa Mungu ambapo hakuna machozi, hakuna ugonjwa,
where there's no tears, where there's no sickness, there's no depression, there's no sadness.
hakuna msongo wa mawazo, hakuna huzuni.
But that kingdom is not far from us.
Ila ufalme huo hauko mbali na sisi, uko tu juu ya vichwa vyetu.
It's right over our heads, waiting for some people by faith break into.
Tunawasubiri watu baadhi kwa imani wauchukue.
We were preaching and suddenly we felt the anointing of God.
Kwa hiyo tunahubiri na ghafla tukahisi upako wa Mungu.
Suddenly, the Holy Spirit fell on everybody.
Na ghafla Roho Mtakatifu akamshukia kila mmoja.
All 45 people, men, pastors stood up.
Wale wachungaji wote 45 wakasimama.
Nobody told them to.
Hakuna mtu aliwaambia, lakini ule upako ulishuka.
The anointing fell. People standing up, praising Him, worshiping Him.
Watu wakasimama wakimsifu, wakimwabudu.
There were some pastors with me.
Kulikuwa na wachungaji pamoja nao, walikuwa tayari kuweka mikono.
They were ready to lay hands. I said, no, no.
Nikamwambia hapana,
You're going to stand back. You're going to get away.
sogeeni nyuma, ondokeni,
You're going to stand next to the wall.
tutasimama ukutani, kwa sababu hii ni Baba anawaambia watu kwa namna maalum sana kwamba nawapenda.
Because this is the Father telling the people in a specific way, I love you. I love you. He was ministering to the people.
Yeye alikuwa anawahudumia watu,
Went on for about 45 minutes.
na kama dakika 45
There were people shaking. There was a Maasai pastor.
watu walikuwa wanatikisika.
He was much bigger than me and taller than me and bigger than me.
Kuna mchungaji mmoja Maasai mrefu kuliko mimi na mkubwa kuliko mimi,
He was holding on the corner of a wall, and he was shaking uncontrollably.
alikuwa ameshikilia ukuta anatikisika.
I thought he was going to fall down any minute because he was shaking so much.
Nikasema huyo ataanguka wakati wowote, sababu alikuwa anatikisika sana.
The power of God had fell.
Nguvu ya Mungu ilishuka.
Brethren, we need to be very careful because there's prosperity.
Ndugu zangu, tunapaswa kuwa makini sana,
The Lord has blessed His people.
kwa sababu yapo mafanikio. Mungu amewabariki watu wake.
We don't want to put our hand to it.
Hatutaki kuweka mikono yetu hapo.
We need to be careful to hear Him
Tuwe waangalifu kumsikia kwa kila hali.
in every circumstance. You can go to a service
Unaweza enda kwenye ibada,
Supernaturally, God heals one person.
Mungu akamponya kimiujiza mtu mmoja.
Our tendency is to say, oh, the healing is here, let's pray for everybody.
Tabia yetu ni kusema uponyaji uko hapa, tumuombee kila mtu.
We need to hear God's voice every step of the way.
Tunapaswa kuisikia sauti ya Mungu kila hatua tunayochukua,
Because his purpose.
kwa sababu analo kusudi.
If you want to know God's purpose,
Ukitaka kulijua kusudi la Mungu,
not just for your life,
sio kwa ajili tu ya maisha yako, lakini kusudi lake kwa ujumla, isikize sauti yake.
but his overall purpose, hear his voice. But can I tell you,
Niwaambie,
God's purpose is much bigger than that.
kusudi la Mungu ni kubwa zaidi ya hivyo.
And Jesus said it very clearly.
Na Yesu alisema kwa wazi sana,
He said, when you see me,
akasema,
you see the Father.
mkiniona mimi mmemuona Baba.
I don't do anything except that I see my Father do.
Sifanyi chochote isipokuwa kile ninachomuona Baba yangu akikifanya.
Let me show you a picture here.
Acha nikuonyeshe picha hapa.
If you see me, you see the Father.
Ukiniona mimi mmemuona Baba.
That is the calling that God has on his people.
Huo ndio wito alionao Mungu kwa watu wake.
God's purpose,
Kusudi la Mungu,
the reason he trains us to hear his voice
sababu ya yeye kutufundisha kuisikia sauti yake kwa upole sana,
very gently, very softly.
kwa ulaini sana.
The only best way I can explain is this.
Namna pekee bora naweza kuelezea ni hii.
I don't know about here how you all go about it,
Sijui wewe unaiendea namna gani.
but in the U.S., if a young man is attracted to a young lady,
Lakini kule Marekani, kijana akivutiwa na binti
he doesn't really know her, he will secretly send some flowers.
ambaye hamfahamu, kwa siri atamtumia maua.
Then about a week later, he'll send some chocolate.
Wiki moja baadaye atatuma chocolate.
And he will watch to see whether she is receiving it with a happy face.
Alafu atachunguza kuona kama inapokelewa kwa sura yenye changamko.
If the young lady throws the flowers and throws the chocolate, you don't want to approach her.
Yule dada akitupa yale maua na ile chocolate, wala hutaki kumfuata.
But when she receives it gratefully,
Lakini akiipokea kwa shukrani,
you are still not ready to talk to her,
bado uko tayari kusema naye,
but you'll call her on her cell phone
lakini angalau utampigia simu, mwambie habari, unaendeleaje?
and say, hi, how are you? Did you like the flowers I sent you?
Ulipenda maua niliyokutumia?
Oh, you sent the flowers.
Mwambie, wewe umeyatuma, na maridadi sana, chocolate uliipenda?
Oh, they are beautiful. Did you like the chocolate I sent? Oh, they were wonderful. Thank you.
Mama, nzuri sana, asante.
That's what Jesus does.
Hivyo ndivyo Yesu hufanya,
Very gently.
kwa upole sana anatuvuta.
He woos us. When you like the flowers and the chocolate he sends you,
Ukipenda maua na chocolate aliyokutumia, ataanza kusema na wewe.
then he'll start talking to you. He may not talk to you directly,
Inawezekana asiseme nawe moja kwa moja,
but he'll send a vision or a dream to you.
lakini atakutumia maono au ndoto, ataanza kusema nawe.
And he'll start talking to you. But brethren, the reason I'm saying this to you, don't be looking to hear a thundering voice.
Sababu ya kusema hili kwenu ni kwamba usitafute kusikia sauti ya ngurumo,
No, don't be looking to hear a, I am the Lord.
au usitafute kusikia mimi ndimi Bwana, wala haifanyi kazi namna hiyo.
No, he doesn't talk like that. Could you imagine a young man who is interested in a young girl opens up my phone and says, I am. She'll hang up the phone.
Hebu mfikirie kijana ambaye anamtaka binti, alafu akamwambia mimi ndiye. Yule dada atakata hiyo simu.
You will do the same with God.
Na wewe utafanya hivyo hivyo kwa Mungu.
But I want to tell you a quick story here.
Nataka niwasimulie hadithi kwa haraka.
God begins to speak to us
Mungu huanza kusema nasi
externally, from outside.
kwa nje, kwa vitu vya nje.
I want to talk about Elijah.
Nataka niseme habari ya Eliya.
We have about 10 minutes. I want to take the time to talk about Elijah.
Na kama dakika 10 nitatumia muda huo kusema habari za Eliya.
It doesn't tell in the book of Kings, it doesn't tell too much about Elijah.
Haisemi sana habari za Eliya katika kitabu cha Wafalme.
He doesn't give us much detail.
Haitupi fafanuzi nyingi.
It says Elijah was a Tishbite.
Lakini inasema Eliya alikuwa Mtishbi.
That's all.
Kwisha.
But suddenly, he's able to stand up before the King Ahab and Jezebel.
Lakini ghafla anaweza kusimama mbele ya mfalme Ahabu na Yezebeli.
We don't know what God told him to say, except he says, except by my word,
Hatujui Mungu alimwambia aseme nini. Isipokuwa anasema kwamba isipokuwa kwa neno langu
it'll not rain for 3 years.
mvua haitanyesha kwa miaka 3.
As soon as the man spoke,
Baada tu ya kuzungumza,
rain, no more rain.
mvua haikunyesha tena.
Now, when you hear somebody say something like that,
Ukimsikia mtu amesema jambo kama hilo,
you'll say, he's a mighty man of God.
unasema huyu ni mtu mkuu sana wa Mungu.
I want to show you the other side of Elijah
Nataka nikuonyeshe upande wa pili wa Eliya
that we don't know too much about.
ambao pia hatujui mengi sana kuhusu.
So Elijah, because he had declared there's not going to be rain, God said to him, because there's not going to be rain, go down here to the river Cherith.
Sasa Mungu akamwambia kwa sababu hakutakuwa na mvua, nenda katika kijito cha Yerosi na utapata maji pale,
You will have water there. And I have commanded a special delivery system for you food.
na nimeamuru kampuni maalum sana ya kukuletea chakula.
You know who is going to bring the food
Unajua nani alikuwa amletee chakula?
to Elijah?
Amletee Eliya chakula?
Do you know anybody? Do you know who brought the food?
Unajua nani alimletea?
Ravens.
Kunguru.
Now you and I are so in our imagination,
Wewe na mimi katika fikra zetu huwa tunafikiri
we think the raven went to the meat cutter, the butcher, and said, I have a prophet to feed, give me the best cut of meat.
kwamba labda huyu kunguru alienda kwa muuza nyama anamwambia naenda kumlisha nabii, nitafutie nyama iliyo bora.
And then went to the bakery and said, baker, I have a prophet to feed, give me the fresh loaf of bread.
Alafu anaenda pale kwenye waoka mikate, anamwambia muoka mkate, naenda kumlisha nabii, nipe mkate.
You think that's what happened?
Unafikiri ndivyo ilivyotokea?
What did the ravens bring?
Huyu kunguru alileta nini?
What they ate.
Walileta wanachokula wao,
And they had a special cafe they ate from.
na wana hoteli yao ambao wao hula,
It's called the Roadkill Cafe.
ambayo ni vitu vilivyooza.
Everything that was dead on the road.
Chochote kinachotupwa barabarani.
Dead rabbits,
Sasa sungura waliokufa, panya waliokufa,
dead rats, anything that was meat.
chochote ambacho ni nyama, hicho ndicho wao hula.
That's what they ate, right? Isn't that what the ravens eat?
Au kunguru sivyo, si wao hula vitu hivyo?
That's what they took the prophet.
Na hicho ndicho alichompelekea nabii.
Somebody said they probably ate some bread from the dumpster,
Wengine wanasema labda alikula mikate iliyokuwa imetupwa kwenye jalala la takataka na wakampelekea hiyo mikate.
the trash can. And they took that bread to him. I wanted you to know when I preached this one time
Napenda ufahamu, nilipohubiri wakati fulani kule India, kuna mchungaji ambaye alikwazika sana,
in India, there was a pastor who was very offended. He would not talk to me for 4 years.
hakunisemesha kwa miaka 4.
He said, my God won't do that.
Akaniambia Mungu wangu hawezi nifanyia hivyo.
I told him, my God, I don't believe my God will do it too, but I didn't say that. Bible says that.
Nikamwambia hata mimi sidhani Mungu atanifanyia hivyo, lakini sikusema Biblia inasema hivyo.
If you have a problem, talk to the one who wrote the Bible.
Kama kuna shida sema na ambaye ameandika Biblia.
Why must God do that?
Kwa nini Mungu afanye hivyo?
See, it's one thing to have a booming declaration.
Unajua ni jambo moja kutoa tamko ambalo lina mafanikio,
It's one thing to know the ways of God.
lakini ni jambo lingine kuzijua njia za Mungu.
God was teaching Elijah to be thankful for anything God provides.
Mungu alikuwa anamfundisha Eliya kushukuru kwa chochote anachokitoa Mungu.
And after a while, the brook dried up.
Baada ya muda kile kijito kikanyauka.
God said to Elijah, I want you to go to Zarephath.
Mungu akamwambia Eliya, nenda Sarepta.
And listen to the word God said.
Nasikia neno alilolisema Mungu, Eliya,
Elijah, I have prepared
nimekuandalia mjane wa kukutunza.
a widow to take care of you. Now, I don't know about you. I maybe I'm carnal. I would have said, man, there must be a very rich widow in Zarephath.
Sijui wewe, lakini kwangu mimi kibinadamu ningefikiri yule mjane ni tajiri sana, kwamba katikati ya ukame
In the middle of drought, she's going to take care of her family
kwamba atatunza familia yake na kunilisha pia.
and feed me also. What did Elijah find when he came to Zarephath?
Eliya alipofika pale alikuta nini?
A lady said,
Yule mwanamke akamwambia,
he asked her to get some water.
alimwambia mpe maji.
And while she was getting the water, Elijah said, prepare me a meal, a chapati.
Alipokuwa anamletea maji akamwambia, niandalie chapati.
And she said, sir, I have just enough meal food hearing the word of God from behind the pulpit.
Akamwambia, Bwana, wengi wetu tuko sawa tu kuisikia sauti ya Mungu kutoka madhabahuni.
We are comfortable, another man come and preach his word.
Uko sawa mtu akija na kulihubiri neno lake.
Elijah needed to come to the place.
Eliya ilibidi afike mahali.
He's coming to, God gradually brings him to the called the Mount of God, called Mount Horeb.
Mungu anamfikisha katika ule mlima wa Mungu unaitwa Mlima Horebu.
And right there, Elijah is hiding.
Na pale pale Eliya amejificha.
He's inside a cave.
Yuko ndani ya pango.
I encourage you to go and read the whole story.
Na kutia moyo, nenda soma habari hii yote.
Elijah is hiding inside a cave
Eliya amejificha ndani ya pango
because he had prayed down the fire and he had killed all the prophets of Baal.
kwa sababu alikuwa ameomba moto ukashuka akawaangamiza manabii wote wa Baali.
And the woman has told him,
Na kuna mwanamke ambaye alimwambia,
what you did to me, I am going to do it to you.
ulichonifanyia nitalipiza.
Elijah was like a dog.
Eliya akawa kama mbwa,
Tucked his tail under his legs.
akaweka mkia wake tumboni kwake akakimbia
He runs into the forest because he's afraid.
kwa sababu ameogopa.
So he's standing inside the cave.
Kwa hivyo amekaa kule kwenye pango.
God comes to him and says, Elijah, what are you doing here?
Mungu akamjia akamwambia, Eliya, unafanya nini hapa?
Elijah says, Lord, there's people, I'm the only one who's serving you, and the people are there to kill me.
Akamwambia Mungu, mimi pekee ndio nakutumikia na wapo watu wanaotafuta kuniua.
And God said to Elijah, there's 7,000 who have not bowed their knees to Baal.
Mungu akamwambia wapo 7,000 ambao hawajasujudu kwa Baali.
And there comes, God said, come out of the cave.
Kwa hivyo Mungu akamwambia toka kwenye pango.
Elijah is standing at the mouth of the cave.
Kwa hivyo Eliya akawa amesimama katika mlango wa lile pango.
Here comes a wind.
Ukapita upepo
Just blows everything that around him. Elijah is standing there looking for God.
ukaondoa kila kitu. Kwa hivyo yeye amesimama pale anamtafuta Mungu.
And the Bible says God was not in it.
Lakini Biblia inasema Mungu wala hakuwa katika ule upepo.
Then comes the earthquake.
Kaja tetemeko la ardhi.
The Bible says God was not in it.
Na Biblia inasema Mungu hakuwa pale.
Then comes the fire.
Kaja moto.
And then God is not in it.
Na Mungu hakuwa pale pia.
But the Bible says this is where God wanted to bring Elijah to.
La Biblia inasema hapa ndipo Mungu alitaka kumfikisha Eliya.
Now Elijah is ready to hear God's voice in a different dimension.
Sasa Eliya yuko tayari kuisikia sauti ya Mungu kwa viwango tofauti, sio kwa namna ya nje.
Not externally. Then it says, then a still small voice.
Hapo inasema sauti ndogo ya utulivu.
Elijah had never heard the voice of God.
Eliya alikuwa hajawahi kuisikia sauti ya Mungu.
He has only heard the voice of God from outside.
Alikuwa tu ameisikia sauti ya Mungu kutoka nje.
But for the first time,
Kwa mara ya kwanza
Elijah hears his voice inside of him.
Eliya anaisikia sauti ndani yake.
That's where God wants to bring us to.
Na hapo ndipo Mungu anataka kutufikisha.
Where each one of us
Kila mmoja wetu
have come to the place where I hear God's directions, God's instruction from inside of us.
amefika mahali pa kuisikia maongozi ya Mungu na sauti ya Mungu kutoka ndani yetu.
As soon as Elijah is able to hear that voice,
Baada tu ya Eliya kuweza kuisikia sauti ile, Mungu anamwambia Eliya,
God tells Elijah, I want you to go and anoint kings.
nataka uende ummiminie mafuta mfalme.
I want you to lay hands on a prophet and And elect him in your place.
Weka mafuta juu ya nabii achukue nafasi yako.
This man who was just a prophet
Huyu mtu ambaye alikuwa nabii
suddenly has been elevated
ghafla akainuliwa
because he is able to hear the voice of God in a different dimension.
kwa sababu anaweza kuisikia sauti ya Mungu kwa kiwango tofauti.
Who appoints kings?
Ni nani huteua wafalme?
Who appoints prophets?
Ni nani huteua manabii?
Only royalty does that.
Ni watu wa ufalme pekee waweza fanya hivyo.
Now this Elijah the Tishbite, who was scared for his life all the time,
Kwa hivyo Eliya Mtishbi ambaye wakati wote alikuwa anaogopa
because he heard the voice of God inside,
kwa sababu alisikia sauti ya Mungu ndani, kuna jambo lililotokea kwake.
something happened to him. He suddenly became the man God wanted him to be,
Ghafla akafanyika yule mtu ambaye Mungu alitaka awe, ili aweze kuwateua wafalme na kuteua manabii.
to be able to appoint kings and to be able to appoint prophets. Anybody ready for that kind of a authority in your life?
Je, kuna mtu yuko tayari kwa mamlaka ya namna hiyo katika maisha yake?
We get there
Tukifika pale,
by hearing the voice inside of us.
tunafika pale kwa kuisikia sauti ile ya ndani, sauti ndogo ya utulivu.
Still small voice. I still haven't told you the purpose God wants you to hear his voice.
Bado sijakwambia kusudi la Mungu kuisikia sauti yake, kwa sababu anawatafuta watu
Because he's looking for a people who will be able to speak
ambao wataweza kusema, kuisemesha ulimwengu, kuambia uumbaji,
to the world, to the creation, in his place.
wachukue nafasi ya Mungu kuusemesha uumbaji na ulimwengu, ili ulimwengu ujue yeye anayenena
That the world will know the one who is speaking is not speaking of his own, but he is speaking the words of God.
hasemi maneno yake mwenyewe, lakini anayasema maneno ya Mungu.
That's your calling, your calling, your calling, and my calling.
Huo ndio mwito wako, mwito wako na mwito wangu,
That but the world will know
kwamba ulimwengu ufahamu
this authority is not coming from man.
mamlaka hii haitoki kwa wanadamu,
These words are not coming from man,
maneno haya hayatoki kwa wanadamu, lakini yanatoka kwa Mungu.
but these words are coming from God. That's our calling.
Huo ndio wito wetu,
But he has to start
lakini lazima ianze
by sending flowers and chocolates.
kwa kutuma maua na chokoleti.
God wants to do that to us, brother.
Nataka tufanyie hivyo leo.
In your workplace, in your office, in your school, wherever you are.
Kazini kwako, ofisini kwako, shuleni kwako, popote ulipo,
Imagine if you can speak.
hebu fikiri kama unaweza kuzungumza
Everybody around you.
kwa kila anayekuzunguka
No, it is the voice of God.
akajua hii ni sauti ya Mungu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Are you ready for it?
Je, uko tayari kwa hilo?
Start by asking him to speak to you.
Anza kwa kumuomba aseme na wewe.
Lord, I want to be your sheep
Bwana, nataka niwe kondoo wako anayesikia sauti yako, na ataanza kusema.
that hear your voice. And he will start speaking. Lord bless you.
Mungu akubariki sana.